Na jumla ya watahiniwa 917,072 wamesajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi unaotarajiwa kuanza kesho katika shule 16,583 za Tanzania bara, ambayo ni idadi iliyoongezeka ikilinganishwa na mwaka jana, idadi ambayo ilikuwa ni 795,761 ambao walisajiliwa.
Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Dr. Charles Msonde amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa mtihani huo utakaofanyika kwa siku mbili mfululizo ni muhimu kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwa kuwa unapima uwezo na uelewa wa mwanafunzi katika yale aliyojifunza kwa kipindi cha miaka 7. Aidha, Dr. Msonde amebainisha kuwa maandalizi yote ya mtihani yamekamilika, ikiwemo kusambazwa kwa karatasi za mitihani na fomu maalum za OMR za kujibia katika halmashauri na manispaa zote, na kutumia fursa hiyo kutoa wito kwa kamati za mitihani mikoa na manispaa kuhakikisha taratibu zote zinazingatiwa na wasimamizi na wanafunzi kujiepusha na vitendo vya udanganyifu, hatua ambayo itasababisha kufutiwa mitihani hiyo.
Napenda kutumia fursa hii ya kipekee kutoa wito kwa kamati zetu za mitihani za mikoa, halmashauri pamoja na manispaa kuhakikisha kuwa taratibu zote za uendeshaji wa mitihani hii ya taifa zinazingatiwa ipasavyo. Hii ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo vya mitihani ni tulivu, salama na kuzuia mianya yoyote inaweza kusababisha udanganyifu kutokea.
Akijibu maswali kutoka kwa waandishi juu ya hatima ya shule zilizofungiwa hususan manispaa ya Ilala pamoja na zile zilizofungiwa miaka 3 iliyopita ikiwemo Little Flower na St. Gertrude juu ya ushiriki wake katika kipindi hiki cha mitihani, amesema shule hizo mbili bado zimeendelea kufungiwa kutokana na suala la kiusalama.
Zoezi ndugu yetu analosema lililoendeshwa na kufungia shule zisizokuwa na sifa, tafsiri ya haraka ni shule ambazo hazijapata ithibati ama kibali cha usajili kwa kamishna wetu wa elimu. Na shule yoyote ikishasajiliwa rasmi, shule ile ndio inapata kibali cha baraza la mitihani kuipa kituo cha mitihani.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.